Shalom. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia na ni kipindi kingine tena ambacho Bwana ameonekana na neema yake. Tumshukuru Mungu, tumkaribishe Roho Mtakatifu katika ibada hii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante kwa fadhili zako. Asante kwa wema, asante kwa rehema na neema zinazoonekana juu yetu. Baba, tunalitukuza jina lako siku ya leo. Tunakuomba Baba ukapate kuketi nasi mahali hapa, e Bwana. Tupo tayari kusikia neno kutoka kwako. Tupo tayari kusikia maelekezo kutoka kwako. Tupo tayari kukutii Baba. Naomba Roho Mtakatifu akapate kutuongoza mahali hapa, akapate kusema na watu wako, apate kunitumia mimi kama chombo kusema na watu wako, na neno hili likapate kuwa badiliko ndani ya mioyo yao, e Bwana. Yeyote atakayesikiliza ujumbe huu Baba, usimwache abaki kama alivyo, bali akapate kuwa na badiliko ili apate kuendana na mapenzi yako, e Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua. Naomba mimi nishuke, wewe uongezeke. Naomba Baba wewe uonekane zaidi. Nakutukuza na kuinua na kushukuru nikisema asante, maana unanisikia napoomba. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa kufungua video hii popote pale ulipo. Naomba tu upunge mkono hewani. Punga tu mkono kuonyesha ishara kwamba tuko pamoja. Yes, Mungu anakuona. Kwa hiyo mimi najua sikuoni, lakini yes. Kabla sijaingia kwenye kipindi hichi, kwanza nataka niweze kutambua neema ya Mungu ambayo natembea nayo kutoka na babangu wa kiroho, shahidi wa Bwana, Severin Mchomba, ambaye neema hiyo ambayo nimeipata kutoka kwa babangu ndiyo ninayotembea nayo katika somo hili ambalo linahusiana na maarifa ya utukufu wa Mungu. Yes, kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili yake. Na pia nataka nikutambue wewe unayesikilizaga kila siku. Kuna wengine pia nimekutana nao njiani huko katika pitapita zangu ambao pia huwa wananifuatilia, wananiambia bwana, wewe ndo Sia. Kiukweli ninavyosemaga kila siku, sio kila siku, lakini ninavyosemaga mara kwa mara kwenye video kwamba natambua uwepo wenu, ni kweli natambua uwepo wenu. Na kama hivyo nakutana na nyinyi, ni hali nzuri ambayo nasikia ndani. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki sana masupporters wote wote wote. Kwa namna moja ama nyingine ndio unasikiliza, lakini kwa namna moja ama nyingine unakuwa una support huduma kufika mahali, hata kama ni kwa 1%, hata kama ni kwa asilimia sifuri point. Unaona? So Mungu awabariki sana sana sana, na hapa shukrani zangu, na Mungu awabariki mno mno. Kwa hiyo tuendelee kuisogeza hii huduma mbele kwa mbele, watu wakapate kusikia, wapate kumjua Mungu, wapate kupata maarifa mbalimbali. Yeah. So nitaenda straight kwenye neno la leo. Roho Mtakatifu karibu, karibu, karibu. So bado tunaendelea na hii itakuwa part 5 ya mambo ya dondoo ambazo tunaongelea kuhusu maarifa ya utukufu wa Mungu. Na last time niliahidi kwamba nitafundisha namna ya kuabudu. Nilikuwa nimeshapanga this time niweze kuhubiri kuhusu viumbe. Kwa undani niongee viumbe ambavyo viko katika utukufu wa Mungu. Once ukirecognize hivyo, itakuwa very easy Kwako wewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifundishe hivyo kabisa na nimeandaa kabisa kila kitu, lakini leo asubuhi ya leo baba akaniambia hapana, leo tunafundisha amesema tutafundisha kuhusu upikaji wa chakula. Ukifuatilia kabisa season za mwanzo nimeongelea kwa kina. Kwa hiyo kama umeingia hii mara ya kwanza, basi pitia na zile za nyuma ili ujue tumefikia wapi. Kwa hiyo kuna sisi baba yetu anapenda mlo kamili. Unaona? So ni worship. Kwa hiyo sasa ndo leo akasema twende tukafundishe kuhusu mlo kamili, kumpa mlo wake. Kumpa baba mlo wake. Kwa kuna vitu ambavyo lazima wajue maarifa. Kumbuka unaweza uka worship kabisa katika in truth, in spirit and truth, lakini kwenye context ya the knowledge of the glory of God. Yani unaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini katika mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna maarifa ambayo lazima uyafahamu. You cannot do it, just do it from nowhere. No, it's not an emotional thing. Katika kiwango hicho nachoongelea sio kitu cha emotions. Ni kitu ambacho lazima uwe na maarifa nayo uweze kutambua. Usipotambua kitu, najua kwa mfano kipindi ambacho mimi nilikuwa nasomea mambo ya driving, sawa? Nilipoanza kusoma mambo ya driving ndo nikaanza kunotice sana alama za barabara. Kila yani nikiwa katika usafiri wowote ule nakuwa nazinotice sana, kwa sababu kuna kitu utambuzi umekuja. Hata kama ninapanda usafiri ambao mimi siendeshi, lakini kuna mahali nimepata maarifa fulani kutokana na mambo ya driving na alama za barabarani. Kwa hiyo kuna namna nikienda barabarani, hata nikitembea au nikifanyeje, lazima nitatambua yani hivyo. Kwa hiyo ukipata maarifa unakuwa unatambua vitu. Ukitambua vitu unakuwa una msaada mkubwa sana. Yaani unakuwa una notice. Sasa ndo vitu hivyo ambavyo sisi tukinotice vitu vyake, tukipata maarifa fulani, tukipata utambuzi wa vitu fulani yaliyopo katika utukufu wa Mungu, hata tunapomwabudu na kumpa chakula chake, kuna namna tutafanya katika viwango vingine ambavyo yeye anataka. Sasa leo nataka tuongee, twende straight kwenye hili jambo. Sasa kitu cha kwanza nataka, kabla sijakufundisha namna ya kumwabudu Mungu, Naongelea kuabudu Mungu katika namna ambayo it is danger, yani ni hatari. Hatari sio kwamba ni kitu kwamba baba kinaunguza, hapana. Yani naongea ni kitu ambacho ni fire. It's something ya viwango vingine. Kwa hiyo cha kwanza naomba utambue neno hili. Fungua pamoja nami Kutoka sura ya 34 mstari wa 14. Nao nasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Naomba nisome kwa Kiingereza. Kiingereza inasema, for you shall worship no other god, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Nataka utambue kwamba katika kuabudu kwako, tambua kwa hakika kwamba hakuna, hutakiwi kumwabudu Mungu mwingine yoyote alafu umwabudu pia pamoja naye. Yaani umwabudu miungu mingine alafu umwabudu na yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Trust me, ni neema tu inatufunika.
Guys, once neema ya Mungu ikaanza kupungua ndani ya kanisa, ikaanza hadi ikaisha. Jamani, jamani. Na ndo tunakoendea huko. Maana ulimwengu umefikia sasa hivi kutokana na ule advancement yake katika kuendelea kwake. Yaani wamekuwa na maarifa makubwa kiasi kwamba wanafikia mstari wa kukufuru. Wakati wanaelekea katika, wanakaribia kwenye huo mstari wa kukufuru, kanisa halina maarifa. Yaani ulimwengu unavyoendelea unakuwa na maarifa ya ajabu. Kanisa halina maarifa ya Mungu mwenyewe. Halina maarifa ya utukufu wa Mungu. Neema, mstari, na sisi tunasogelea mstari wa mwisho wa neema. Yaani yule mstari ambao neema inakoma hapa, na sisi tunausogelea. Sasa bila haya maarifa hatutoweza. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu inatusogeza. Yaani niamini mimi, neema ya Mungu ni kubwa sana kwetu, ila tunaichezea. Lakini nataka kuambia hapo, yaani hutakiwi kuwa na miungu miwili, miungu zaidi ya mingapi ambao ndio unayoiabudu. You cannot breathe without them. You cannot survive without them. What is that? Jichunguze. Kitu gani yani you cannot, yani kimekutake over. It has taken over you. Kitu gani hicho ambacho kimekuchukua wewe kama wewe? You cannot survive without it. Tumezifanya ziwe sanamu zetu. Leo sijaja kuongelea kwa maana naona nishaanza kubadilika huko. Basi mimi siende kuongea, lakini nataka nikwambie, lazima kitu changu ujue kwamba kabla hujamwabudu Mungu aliye hai, anakuambia usimwabudu Mungu mwingine. Hutakiwi kumwabudu Mungu mwingine, kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Okay. Kwa hiyo sasa lazima kwanza utambue hicho. Hasira yake ni kali, trust me. Hii hapa huu ni ujumbe ambao ni wa wiki hii, yani kuanzia wiki hii ya Jumapili. Yaani kuanzia siku ya leo Jumapili na kuendelea. Ujumbe kwamba mtaona kabisa vitu vinatokea kuanzia wiki hii. Kuna hasira ya Mungu kali na wivu wa Mungu utajitokeza ndani ya kanisa. Nikisema ndani ya kanisa naongelea mwili wa Kristo mzima. Mtasikia hadi taarifa za habari. Hizo ni hasira, ni hasira ya Mungu na wivu. Ana wivu na kanisa, ana wivu na utukufu na uwepo wa Mungu uliopo ndani ya kanisa ambao hautunzwi. Unaingiliwa na uovu, unaingiliwa na vitu vya ajabu na matendo machafu ya kwetu na uovu wetu. Sasa hasira yake ambayo inaambatana na wivu, ana wivu. Mungu wetu ana wivu na sisi, ndugu yangu. Ana wivu na sisi. Sisi ni mahekalu, hekalu ambalo yeye anakaa. Badala ya kusema kanisa tuende kwenye, yani badala ya kutafsiri kanisa kwamba ni jengo, tafsiri kwanza kanisa ni wewe. Ana wivu na wewe. Ana wivu na wewe. Sasa wivu wake usitake, yani wivu wake ndo anaenda kuonyesha sasa kuanzia wiki kwenye madhabahu za kanisa na juu ya watu. Anaenda kuonyesha waovu lazima trust me, waovu wa kanisa wanakatiliwa mbali kuanzia wiki hii. Anaenda kuonyesha hasira yake, yani unajua kama moto uliowaka, moto wa mafuta ya ndege. Yes. Ndo ule. Umeona ule moto unavyowaka? Yes, kama wa petroli ya ajabu, yani sijui ni petroli gani ile. Lakini ndo kitu hicho ambacho kina hiyo iko nje ya topic ya leo, lakini naona nimeambiwa niseme hiyo, nitoe tangazo kwamba Mungu wetu ana wivu na ana wivu na sisi. Ana wivu na nyumba za Mungu ambazo utukufu na uwepo wa Mungu ndio unatakiwa ukae hapo. Lakini kuna watu wachache, kuna watu waovu, kuna watu baadhi ambao wanachezea watu, wanachezea kanisa. Kanisa ni wewe. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kanisa ni wewe. Alafu ndio uje kusema kanisa ndio jengo lenu, hilo jengo la kukutania. Lakini kote kote utaona hasira yake inawaka moto, inaenda kuhukumu waovu. Iweje nyumba ya Mungu ambao inatakiwa na utukufu wa Mungu inachezewa chezewa? Iweje? Hivi kweli unafikiri kwamba Mungu hana kweli, yani hana uwivu na kanisa? Anaona, hana kwamba hasira, kwamba anaona utukufu wake unachezewa chezewa, analeta kwenu, alafu utukufu unachezewa chezewa ovyo ovyo. Waovu wanakuja kucheza cheza, wachawi wachawi wanaingia na kutoka. Miungu mingine ya kigeni inakuja hapo na inadumu, inawaharibu wachungaji, wachungaji wenyewe wanaanguka. Inakuja kufanya vitu vya ajabu. Hivi kweli unafikiri kwamba Mungu haoni? Do you think Mungu haoni kabisa? Anaona. Sasa kipindi ameniambia sasa ndo kipindi cha sasa, naanza kuanzia Jumapili ya leo. Vitu mtakavyosikia jueni kwamba huu ni wivu na hasira yake. Wivu juu ya kanisa, wivu juu ya wewe. Anataka utukufu wake, uwepo wake utunzwe ndani ya kanisa. Na kanisa liwe mahali, sehemu ambayo ni takatifu, ambapo kila mtu ataenda kumuona Mungu. Kwa hiyo anaondoa hao watu, anasambaratisha watu, anasafisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu. Haya, naomba niendelee. Kwa hiyo sasa naomba utambue hilo kwanza. Cha pili, huwezi kumwabudu Mungu kama uko katika mwili. Yaani ni kitu ambacho it is impossible. Ukisoma Zaburi sura ya 81 mstari wa 10, anakuambia wewe fumbua kinywa chako naye atakujaza. Usiogope. Usiogope wakati wa kumwabudu Mungu, wewe fungua kinywa chako. Mwabudu kwa kile unachokijua kuhusu yeye. Wewe mwabudu. Usiangalie kwamba wewe si watu watanisikiaje, watu watanionaje. Yeye ndio atajaza, atakujaza hicho kinywa chako, atakujaza. Pointi nyingine andika. Kuabudu, yani kumwabudu Mungu ni kufa katika dhambi, sawa, na kuwa na uzima katika Kristo. Hiyo ndio ibada ya kweli. Ni kufa katika habari ya dhambi na kuwa hai katika Kristo. Niamini mimi, mtu wa Mungu, ukitembea kwa namna hii, hii yenyewe ni ibada, yani ni kuabudu kabisa. Unakuwa dhabihu iliyo hai inayotembea hapa duniani, ambao Mungu anapendezwa nayo. Sasa ukisogea mbele zake kwa namna hiyo, ukafungua kinywa na kumwabudu, hivi kweli unadhani hutomwona Mungu? Unadhani ibada yako haifiki? Unadhani hauingii patakatifu pake? Kwa kitu cha kwanza nataka uwe na muhimu kwamba wewe mwenyewe maisha yako yanaweza yakawa ni kuabudu, yanaweza yakawa yanamwabudu Mungu. Kufa kwa habari ya dhambi na kuwa na uzima katika Kristo.
Tambua namna anavyostahili. Kuabudu ni, nitaongea kwa Kiingereza, ni attitude of submission. Ni kitendo cha kujisalimisha. Wewe unasalimisha nini kwake? Kama wazee 24 wanatoa mataji yao na kumwabudu Mungu na kumsujudu, wewe unasalimisha nini? Nini ambacho unasema hichi ninacho? This I have it. I've earned this. This is me. Yani hivi, huyu ni mimi. Yani I have this. Mimi nina, yani what do you surrender to him? Yani unafanyaje? Yani tell me, unajisubmit vipi? Ni kitendo cha submission, kitendo cha wazee 24 kutoa taji yao na kusujudu. Ni kitendo cha kujisalimisha. Tunavyoinua mikono juu inamaanisha nini? Tunavyopiga magoti tunamaanisha nini? Wewe unaweza kumpiga magoti kila mtu? Yaani kila mtu tu wewe ni unapiga tu magoti. Jamani, unapiga kabisa magoti kabisa ile ya chini kabisa. Pe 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 pe. Yaani una hapana. Kwanza tu ile kusalimia, natoa mfano wa kawaida. Ile kumsalimia mtu mzima, sawa? Utakuta mwenyewe unapiga goti kidogo tu, unashtua. Sio ndio wanasema unashtua, lakini unafanya wa, unamwamkia. Hey, shikamoo. Hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitendo ni cha heshima, unajua, cha kunyenyekea. Cha kujisubmit kwamba wewe ni mkubwa wangu, mimi nakuheshimu. Si unajua hivyo. Zote hizo ni ishara, hatuzijui na wala hatuzifanyi. Utamkuta mtu anaabudu Mungu amekaa chini, ndo kwanza kama ana stiki, ndo kwanza anachokonoa meno na anakumbuka wali wa nyumbani ameuacha. Kiporo. Kama watu wana ignore vitu vidogo ambavyo nilishawahi kusema hii mwanzoni, the smaller things ambazo Wakristo wanapuuzia ndo vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Vina symbolize big things. Hata mikono, kuna namna ya mikono, yani kila ishara ya mikono ina maana tofauti. Achana na hii tu ya kuinua hivi miguu tu, yani achana na hii hali tu ya kuinua mikono juu tu ile ya kama una surrender ile. Kuna namna pia nyingine. Hiyo pia iko inafaa, lakini kuna namna ya ishara za mikono wakati unaabudu na ina maana tofauti tofauti. Mikono, sijasema vidole. Mikono zote zina maana tofauti, lakini ni eneo la kuabudu na kujionyesha unajisalimisha. So kujisalimisha pia ni matendo yetu, kwanza sisi binafsi tunavyoishi, pia jinsi tunapoenda kuabudu, matendo yetu ni namna, sio hisia tu za ndani moyo, hey, jamani, hisia tu jamani, unaona machozi tena kutoka. Hapana. Nikwambia hiyo kitu ni neema ya Mungu inatufunika na Roho Mtakatifu, yani hivyo, ni hivyo tu, so lovely. So lovely. Lakini katika eneo hili la, katika maarifa haya ya utukufu wa Mungu, my dear, you have to know things. Lazima utambue vitu kufanya. Usipotambua vitu hautoenda kwenye hivyo viwango. Kwa hiyo sasa sorry, ni attitude of submission. Kwa tambua ukuu wake kwa namna hiyo. Kwa hiyo hakuna utukufu mahali ambapo hamna kuabudu kwa kweli, la sivyo tunafanya maigizo. Umeona? La sivyo tunafanya maigizo. Hakuna kuabudu kwa kweli, tutafanya maigizo tu. Tutaamshana tu hapo, he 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 he. Tutaamsha roho zetu, he he he, hamna chochote. Ni usanii. Umeona? Usanii na kupiga hela. Kwa hiyo lazima niamini mimi hivyo. Lakini palipo na kuabudu kwa kweli lazima kuwe kuna badiliko. Yaani wewe huwa garagaza. Kwa sababu you will encounter God, unakutana na Mungu. Mungu akikutana na wewe anakumulikia tochi yake ya utukufu. Unajiona wewe ulivyo.
Unapata taswira yako. Wazee 24 wanasema yeye ni mtakatifu. Wewe usiseme kwamba yeye ni mtakatifu. Yaani wewe hutambui kwamba yeye ni mtakatifu. Utasema yeye ni mtakatifu kwa sababu utajiona wewe ulivyo. Utatambua kwamba huyu ni msafi kama ukamwona mtu mwingine utasema huu ni uchafu. Ndio utajua tofauti wa uchafu na usafi. Kwa utamjua yeye ni mtakatifu kwa sababu utajiona wewe ulivyo. Utapata picha na utatambua kweli yeye ni mtakatifu. Utamwona yeye mwema ukiona wewe ulivyo, ukiona wewe ulivyo kama unatenda wema au utendi wema, ukiona watu wengine pia wanatenda wema au vipi, ndivyo utapokutana naye utasema kweli yeye ni mwema. Pamoja na mauchafu, pamoja na dhambi, pamoja nini, bado anaonekana ni mwema. Ndio maana unakuja kusema kweli Mungu ni mwema. Unamkosea mara mia mara mia, bado unaenda kutubu na bado anakurehemu. Unafika mahali unasema kweli ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. Pale ambapo hustahili kweli kupata kitu, lakini wewe unapata. Unasema kweli Mungu ni wa neema, ananistahilisha, naona neema ya Mungu. Kwa hiyo haiwezekani ukatambua kitu kabla hujapata reflection ya upande wa pili. Hujapata taswira ya upande wa pili. Sawa? Kwa hiyo ni maigizo. Kama mimi naenda kwenye concert la kuabudu, lazima, yani mimi nina mategemeo yangu ni nikutane na Mungu. Yani lazima mategemeo yangu yawe ni mumfunue Mungu, nikutane na Mungu. Nikikutana na Mungu kutakuwa kuna badiliko ndani yangu. Hauwezekani mwanadamu akakutana na Mungu akabaki kama alivyo. It is impossible. Every day unaweza ukasema, he, labda kesho atachoka, sitokutana naye labda, au kutakuwa mna kitu. Hapana, kila siku kuna kitu kipya. Kila siku kuna kitu kipya. Mungu sio mazoea. Hajaishiwa na vitu. Sio library hapo ya Kitanzania kwamba ndio iwe tu hilo jengo tu hapa. Hajaishiwa. Kwa hiyo wewe hivyo. Kitu cha pili nataka utambue pia, wewe huwezi ukamfahamu Mungu, sawa? Maana pia hata katika eneo la kuabudu tutakuwa tunamfahamu Mungu kama wewe ni mgumu kubadilika. Yaani wewe kabisa unajitambua kabisa na unatangaza mimi ni mgumu, yani ni mgumu, mimi ni mgumu. Neema ya Mungu itusaidie, sawa? Lakini kama wewe ni mgumu kubadilika, my dear, huwezi kukutana na Mungu. Yaani wala, yani wewe umeshaweka yani ushaweka kufuli kwamba hata iweje mimi sitaki kubadilika. Lakini neema ipo bado kwa ajili yako. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kuabudu kuna standard zake na quality. Kuna standards zake, kuna viwango vyake, kuna quality. Ndio maana mimi naomba, anasema Mungu Baba, ndio umetupa neema. Yesu Kristo amekuja hapa akatupa neema fulani ambapo watu wa zamani ya katika Agano la Kale walikuwa hawana na wanapitia nyakati ngumu. Lakini nafika mahali nasema Baba, ikiwezekana ule utisho uliopo katika mahekalu urudi. Sio kwa kiasi kile, tupate neema kidogo. Unajua Yesu pia alikuja, lakini naongelea utisho fulani ambao watu watambue kwamba maeneo ya kanisa, kanisa kama kanisa ni hekalu la Mungu takatifu. Hata wa makuhani wa hizo madhabahu wawe na huo utambuzi na elewa kwamba uchafu hautoingia ndani ya kanisa ukianzia na watumishi wa Mungu. Uovu hautoingia kanisa. Utukufu wa Mungu utakuwepo, utadhihirika katika ule ukuu wake. Utukufu wa Mungu hauwezi ukaingia katika ule ukamilifu katika ndani ya kanisa. Kama michezo ya namna hiyo, mtapigwa, mtakufa. You have never seen God.
Ni neema ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo ndio ambaye ndo anayetupa ule upatanisho. Lakini nyakati na saa imekuja, neno ambalo manabii wamenena linatimia, kwamba utukufu wa Mungu ndani ya nyumba utakuwa mkuu nyakati hizi za mwisho kuliko ule wa kwanza. Na ninakwambia wakati unakaribia, upo karibu sana. Haya maarifa lazima yaenee. Yakishaenea, niamini mimi, niamini mimi, viwango vya ajabu hatujawahi kuviona vya utukufu wa Mungu. I'm telling you. Okay, so lazima kuwe kuna standards na quality. Kuabudu ni kitu ambacho ni endelevu, ndio inayotunza utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yake. Sio kuabudu vizuri leo tu, kesho kesho kutwa hapana. Utukufu wa Mungu hauwezi kusettle. Kama kule kwake nyakati zote 24/7 wanaabudu. Kweli leo nikawa na nyakati ya kuabudu, kesho kweli nisiwe tena nyakati hata ya kumwabudu Mungu, kesho kutwa, yaani hata dakika kadhaa kweli, kama hivyo mtu uko busy, lakini ni kitendo ambacho unatakiwa kufanya endelevu ili utukufu wa Mungu ukae. Utakiwe eti kuja tu na kuondoka, hapana, unatakiwa ustay. Kama yeye anaweka makazi, inamaanisha ni permanent settlement. Kama yeye mwana anaweka makazi na Mungu Baba, basi inamaanisha ni permanent settlement, ni makazi ya kudumu. Sio kukaribishwa kila siku anakuja, anakuja tu anaondoka, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Nini kinachomuondoa? Kama yeye anataka kukaa kabisa, kuweka makazi, nini kinachomuondoa? Tafakari. Kwa hiyo ndani ya kanisa sana sana makuhani, nataka niwaambie kwamba toeni kipaumbele kwenye kuabudu Mungu. Toeni kipaumbele. Toeni kipaumbele sana katika eneo la kuabudu. Trust me. Naombeni, toeni kipaumbele. Unayenisikia mtumishi wa Mungu yoyote katika ngazi yoyote ile, toa kipaumbele katika kuabudu ndani ya kanisa. Wafundishe na watu pia, ni kitendo ambacho wao kinawahusu. Pale ndipo unamwachia Roho Mtakatifu yeye afanye vitu vyake. Nguvu zetu pale ni kama tunavua ule ukuu wetu na ule uwezo wetu kwamba mimi na upako, mimi nina nini, mimi nina nini. Hapo ndo kipindi ambacho tunaweka taji zetu chini, jamani. Mimi ni Seer, mimi sio ni nani. Na hapo ndipo nyakati unaweka nini? Taji yako chini kama wazee 24 wanavyofanya. You have nothing to offer. Hauna kitu cha kumpa zaidi ya ibada. Hauna. Kila kitu kwa amekupa wewe. Hauna kitu cha kumpa, hauna kitu cha kumuonyeshea, kila kitu amekupa wewe. Just worship. Mwabudu tu. Ni nyakati ambao anataka yeye ajifunue, yeye ajidhihirishe, yeye atuonyeshe uwezo wake, sio wewe tena. Kwa hiyo nataka utambue hilo. Nataka uweze kutambua hilo. Toeni kipaumbele. Toeni kipaumbele katika kuabudu Mungu ndani ya kanisa. Kwa hiyo sasa, kitu kimoja nataka nikwambie kwamba tunapomwabudu Mungu, sasa ndo nataka nikwambie pale unapomwabudu Mungu, ndo nataka nikufundishe mambo kadhaa. Hii ni part 1 ya upande wa how to worship, jinsi ya kumwabudu. Nitaelezea pia vingine siku nyingine. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kosa fulani huwa tunafanya, au niseme labda ukosefu wa maarifa fulani. Najua kuna nyimbo nyingi sana, sawa? Lakini nyimbo hizi zimekuwa zimegawanywa, yani ziko katika vikundi fulani. Ukisoma Kolosai Sawa? Ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 utaona kabisa kuna nyimbo sijui za nini, kuna nyimbo za nini, kuna nyimbo za kufundishana, kuna nyimbo za kuonya, kuna nyimbo sijui za kutiana moyo, kuna nyimbo sijui nini na nini. Sawa, zote ni za kimungu, sawa. Lakini jambo tofauti ndo linakuja kufanya. Yaani nisemeje? Niseme unavoimba au unavoimba hizo nyimbo, sawa, impact inakuwa tofauti. Kazi inaenda kufanya hiyo nyimbo zinakuwa tofauti kutokana na hizo nyimbo, kutokana na maneno ya nyimbo. Sawa? Kuna nyimbo za ukombozi kabisa, unavoimba wewe hujai kuzisikia nyimbo za ukombozi kabisa. Kuna nyimbo za ushindi, kuna nyimbo za vita, kuna nyimbo prophetic songs, za kinabii. Sawa? Zipo nyimbo za nini, za kusifu. Sawa? Zipo nyimbo zinazofundisha, zinazofundisha na kuonya, sawa sawa na Kolosai. Ukisoma okay, kuanzia namba 1 nyimbo za ukombozi, ukisoma Zaburi sura ya 32 mstari wa 7. Nyimbo namba 2 nyimbo za victory. Victory ni ushindi. Nyimbo za ushindi na nyakati za vita. Ukisoma katika ile historia ya Paulo na Sila katika Matendo sura ya 16 mstari wa 25 kuna kuendelea. Debora na Baraka katika Waamuzi sura ya 4 mpaka wa 5 mpaka sura ya 5 pia yote. Haya, utaona pale nyimbo za nini, za ushindi na katika nyakati za vita. Hizo ni nyimbo zote na ni za Mungu, ila nisemeje, katika sasa ile kuonesha sasa ile impact ya hizo nyimbo tofauti. Umeona? Unamuita Mungu ndio, lakini kitu kinaenda kufanyika ni tofauti. Kuna nyimbo prophetic songs. Prophetic songs, nyimbo za kinabii. Mfano ukisoma katika Nyakati wa Kwanza, utasoma kwa muda wako, maana kuna vitu vingi nataka kuelezea. Nyakati wa Kwanza mstari wa 25 mpaka sura ya 25 mstari wa kwanza. Ukisoma pia Samueli wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 6. Wa kuprofesai nyimbo hizo, lakini una profesai. Ni nyimbo lakini una profesai. Umeona? Namba nyingine nini? Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. Utaona hapo historia ya Elisha. Ukienda tena Samueli wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 10, utaona historia ya Sauli na Daudi. Haya, namba 4 ni nyimbo za kusifu. Ukiona katika pale Zaburi Daudi ni kusifu, ni kusifu, ni kusifu. Mary pia akawa anamsifu Mungu kwa maneno yale aliyokuwa anamwambia. Ukienda pia kusoma namba nyingine ni nyimbo zinazofundisha na kuonya. Ukisoma Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 utaona pale kwa nyimbo za kufundishana, nyimbo za kuonyana. Zipo na zinakubalika kabisa, zinakubalika na zinatambulika na Mungu. Mnafundishana, mnaonyana kupitia nyimbo. So kwamba yani msione kwamba sasa kwa sababu ndio tumepata maarifa fulani basi mkoona watu wanaofanya hizi nyimbo mnaona kwamba hawafai. Hapana. Kufundisha tu sio mimi ninavyokaa hivi, hapana. Sio tu makanisani tunavyo watumishi wa Mungu wanavyofundisha, hapana. Wengine wana ufundishaji lakini katika eneo la nyimbo. Wanatoa nyimbo lakini zile nyimbo zinafundisha. Watu wangapi tumeona wakibadilika kupitia nyimbo? Zinaongea kabisa ukweli, wanafundisha msifanye hivi, msifanye hivi. Zingine zinaonya, msifanye hivi, msifanye hivi, hivi ni dhambi, hivi si ni dhambi, hizi si nini. Na wanatambuliwa na Mungu, afu unaona wanazidi kupaa, Mungu anazidi kuwapaisha. Mnaona kwamba wao ni watu ambao labda ni wachanga au ni wadogo sana. Sawa, ni kweli wanaweza wakawa na uchanga wao kwenye maeneo fulani, lakini they are doing the work. Wanafanya kazi yao. Zipo nyimbo ambazo wanaonya na fundisha, Mungu ameziruhusu. Na hizo huwezi amini ndo zinasambaa ili neno la Mungu lisambae. Uinjilisti ndo unafanyika pia kwa namna hiyo.
Kuna vitu tu baadhi vya kubadilisha, baadhi tu ambavyo vikiwekwa sawa kwa hao watu itakuwa vizuri. Lakini haya, kuna nyimbo nyingine, nyimbo za shukrani. Nyimbo za shukurani, ukisoma pale Ezra sura ya 3 mstari wa 11. Nyimbo za kusifu na shukurani. Ndio maana pia tunaambiwa ingia malangoni kwake kwa shukurani. Kwa hiyo sasa utakuta kwa njia ya kusifu, kwa njia ya kuabudu, unaingia kwa namna hiyo. Kwa hiyo namba nyingine ni shukurani, ambao ukisoma pia utasoma Zaburi sura ya 7 mstari wa 17, utasoma pia Zaburi sura ya 69 mstari wa 30, utasoma pia Zaburi sura ya 147 mstari wa 7. Zipo nyingi sana. Zipo nyingi, hizi ni baadhi, tunakupa tu sehemu ambayo unaweza ukaenda ukarifaa. Lakini hizo ni types of songs, ni namna ya nyimbo, nyimbo kadhaa ambazo tuna praise na kuworship, lakini tuna praise kwa kuworship pia kwa namna hizo. Zote hizo ni nyimbo. Sawa? Lakini nataka nikwambie kitu ambacho nyumba ya Mungu maarifa labda haya hayajaja. Niseme labda, lakini ni kitu ambacho tu hatukifahamu. Siwezi nikasema mimi Grace niko hapa nataka nimwabudu Mungu. Nyimbo ninayoimba ya kumwabudu Mungu, ninaimba nyimbo ya kumpa mtu simulizi. Nielewe, nielewe hapo utanielewa. Kaa kwa makini unielewe. Mimi nasema hivi, kwa mfano hii ndio nyimbo sasa, au ndio namna ninavyomwabudu. Alinifanyia kitu, alinifanyia sijui nini, alinifanyia sijui nini, atafanya sijui nini, atafanya nini. Umeona? Badala kitendo nakifanya sasa cha kumwabudu Mungu, nakifanya sasa, hata kama ndo unaongoza watu, lakini kitendo tunachokifanya sasa. Kwa nini usimwambie unastahili, umetukuka, unaweza, umeniona, umeniangazia? Kwa nini useme alifanye nini? Hizo ni simulizi, hizo ni shuhuda. Unamshuhudia watu kwamba ametukuka, ametamalaki, amejivika adhama. Umetamalaki, umejivika adhama, unastahili. Sio amestahili, alistahili hata wewe. Yani ni kitu ambacho ni shuhuda, unawashuhudia watu, unafanya simulizi. Hapo ni kitendo unataka kuona sasa, unamwabudu Mungu wako sasa. Kwa nini unasema unataka tumwabudu Mungu alafu unachomwambia Mungu mwenyewe, yani yeye anachokisikiliza, unaongea kitu ambacho ni past. Yani unaongea kitu ambacho ni past. Sasa anajiuliza, je, wewe unamwambia watu? Je, unahadisia watu au unaniabudu mimi? Haelewi na yeye mwenyewe. Hawa watu vipi? Ni neema tu ya Mungu huwa inatuvika. Yaani nikikwambia Mungu alivyo na upendo wetu, yani ana upendo kwetu jamani ambao haielezeki jamani. Mimi niseme neema kubwa sana sana na rehema zake zinatuvika. Kwa nini hatukugundua haya mapema? Ndio maana hata kwenye ma concerts ndio tunaenda, ndio sawa, ndio, lakini hamna badiliko, hakuna badiliko. Mpaka najiuliza, ukiona worshipers za watu wa nje, nchi za nje, worshiper amesimama, lakini vitu vinavyo viwete wanainuka, viziwi wanasikia, mapepo yanatoka, just worshiping. Wewe ujiulize ana worship nini? Hujawahi kufikiria? Hata sisi ndo tunapenda hizo nyimbo zao na ndo tunasema ni anointing sana, lakini where wako wapi Tanzanians? Neema ya Mungu imetuvika, ndio tunamuona kwa namna fulani, lakini viwango hatuwezi tukawa katika viwango vya utukufu wa Mungu ambavyo tunaona watu wengine wanavyo. Haiwezekani, utabaki kutamani tu kama hautambui maarifa haya kwamba ni kitendo cha sasa. Tamka sasa, wafundishe watu. Kama we ni kiongozi ambao ndo unawabudisha watu, wafundishe watu ni kitendo tunakifanya sasa. Maneno tunayoyazungumza tunamuita Mungu sasa na kumwabudu sasa. Unawaambia mshukuruni, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ni nyimbo ya Mungu sawa, sijasema kwamba sio nyimbo za Mungu, nieleweni vizuri. Ni hapo mwanzoni nimetoka kutaja aina za nyimbo ambazo ni za Mungu kabisa na Mungu anaziruhusu. Tunafundishana kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mshukuruni jamani, mshukuruni, mwimbieni Bwana nyimbo mpya, fanyeni hivi. Tunaambiana, tunafundishana, tunaambiana hivyo. Nyingine za kuonyana, hii ni dhambi, sijui nini na nini. Nyimbo gani nyingine nimeshasahau, lakini zipo za kuonyana nyingi tu tena. Lakini zipo nyingine ambazo tuna nini? Tunamshukuru Mungu. Zipo za shukurani. Zipo zingine za vita, zipo zingine za ukombozi. Hizo nyimbo ni za ukombozi tu, yani ukiimba hivyo ni ukombozi, kwa katika kipindi cha ukombozi. Lakini tunasahau kitu. Kuna nyimbo za kumwabudu. They are different. Na zenyewe ziko kwenye fungu lake. Ni kitendo mnakifanya present. Talk to him. Na kuimbia Bwana nyimbo mpya. Ninakushukuru maana fadhili zako ni za milele. Naona wema wako. Sio niliona wema wako, Nimeona ni kwamba unamwadisia mtu. Jamani, si Kiswahili tunafahamu. Nikisema nimefanya kitu fulani. Ninaona wema wako. Ninaona fadhili zako. Nakushukuru. Najua u mwema. Nataka nikuone. Rafiki yangu kipenzi. Nataka nikushuhudie ukuu wako, nishuhudie ukuu wako. Natamani nisogee karibu na wewe, nikukumbatie. Yaani unamwambia yupo na wewe hapo. Usimwabudu Mungu kama yuko mbali. Hilo ni jambo, hiyo ni point nyingine mbali na hayo maneno. Hapa niko kwenye eneo sasa ndo nakufundisha hapa. Mbali na eneo hapo ni maneno, hapo nimeshaongea, nimeongea sana. Lakini language, hayo maneno jinsi ya kupangilia. Usiongee kitu cha past, usiongee kitu labda cha future unless unamwambia kwamba nitakusifu. Sasa unamwambia kwamba nitakusifu kila siku. Unamwambia hapo nitakusifu kila siku, nitakuabudu, nitaambia watu fadhili zako, nitaambia watu wema wako, nitaambia watu sifa zako, nitaambia watu hivyo. Unamwambia ni kitu pia, ni language ambayo unamwambia sasa, lakini ni unamuonyeshea kwamba nitafanya hicho uko kwenye future. Na kuabudu ndio, lakini ni kitu ambacho nitafanya kwenye future. Lakini nimekuambia ni kuabudu halisi ni kitu ambacho nimwambia at the present. Kama ile nyimbo, funua neema yako, mataifa yote wakujua. Unamwambia yeye, Baba, funua, funua neema. Sio tulifu hebu au nini Kiswahili alifunua, hapana, ni kitendo cha sasa. Cha pili ndio nimetoka kuongea hapo. Wakati unamwabudu Mungu, jua kwamba Sikiliza, unaabudu mbele ya kiti chake cha enzi. Sawa eh? Kama wazee 24 na malaika wengine maserafi makerubi wanavyoabudu mbele ya kiti chake, na wewe pia unaungana nao. Umenielewa? Kwa wamekaa pale mbele unamwabudu. Sio yuko juu mawinguni. Umenielewa? Nikikwambia mbingu iko hapa hapa pamoja nasi, jua kwamba ipo pamoja nasi. Nikikwambia Mungu yupo katikati yetu, jua mbingu iko hapo. Ni kitendo cha pazia kufunguka mbele yako uone. Lakini ni kama tunahamishwagwa automatically, tunakuwa mbele ya kiti chake cha enzi, tunamwabudu. Kwa hiyo vitendo vyote unamfanyia mbele yake, sio kwamba yuko mbali. Yani ukitoka hapo ukatoka hapo kwenye mawingu kidogo, ukapita jua kidogo, ukapita mwezi, ukapita sijui na sayari ngapi. He is right in front of you. Yupo mbele yako. Umeona hiyo? Nataka uabudu katika mtazamo huo kwamba yupo mbele yenu, yupo katikati yenu, hayupo mbali. Ndio maana kuna umuhimu wa kumwambia unastahili, ninakuabudu Mungu wangu, Bwana wangu, mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe, haujawahi kutokea kama wewe. Yaani yupo pamoja nawe, anakusikiliza, hayupo mbali. Jamani, wewe mpaka sijui usafiri wapi sijui. Yaani sijui unasafiri kwenda wapi jamani? Au unasafiri kwenda wapi? Mpaka sijui uone labda ni mbali ambapo ndo Mungu ndo anapata yani labda hizo ibada. Yaani unaona kama ni mbali. Hapana. Nataka utambue hilo. Wewe ni mkuu, wa kusifiwa ni wewe. Wewe kwetu sisi ndio kimbilio na nguvu. Sio naambia yeye aliye kimbilio na nguvu. Yeye, yani unamwadisia yeye, yani wewe ni uko hapo unawadisia watu kwamba yeye mtu fulani ndio kimbilio na nguvu. Baada ya kuambia wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio nguvu zangu, wewe ndio msaada wangu, sijaona kama wewe. Okay. Nisiongee sana maeneo hayo. Kwa nataka utambue pia kwamba tukibadilisha hivyo vitu, cha kwanza tukibadilisha hivyo vitu kwamba ujue kwamba una kitendo ambacho ni akiwa katika, akisema kwamba yuko katikati yetu, yuko katikati yetu kweli. Kwa hiyo tunaabudu hapa hapa tulipo hapa duniani, lakini tunakuwa tupo mbinguni, tunakuwa tuko mbinguni. Hapa hapa, lakini tunakuwa tuko mbinguni. Na pia semi zetu, maneno yetu tuangalie sana, isiwe simulizi unless you are not worshiping. Unaimba nyimbo ambayo impact yake inakuwa tofauti, yani inakuwa ni ya kimungu lakini inakuwa ni tofauti, lakini sio kuabudu katika utukufu wake, katika maarifa ya utukufu wake. Nimekwambia, nafundisha hapa namna ya kumwabudu Mungu katika maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usichanganye vitu ninavyoongea. Hivyo nyimbo zingine ambazo tumeimba za namna hiyo nyingine ambayo ndio nikasema sio, ni nyimbo za Mungu kweli na Mungu anaonekana sawa. Lakini kama tunataka badiliko ndani ya kanisa, kama tunataka utukufu wake wa kiungu uje ndani ya kanisa na kufanya mabadiliko, Hatutoweza kufika katika hivyo viwango kama bado hatufahamu namna ya kumwabudu Mungu katika utukufu wake. Maana yeye, uzito wa Mungu ni ule utukufu wake. Alipo Mungu amezungukwa na utukufu na nguvu. Tusipoweza kufika hapo alipo, hatutoziona hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lesko paramande lebayo sheteli amande remande le crosive e ante godoboya bra anska vaigonta iledai le creside baliso va ankradisho. Jambo la tatu, mkao. Mkao. Wakati wa kumwabudu Mungu, mkao. Kila mkao una maana yake. Namna mkao wa mikono, namna mkao wa mwili wako mzima una maana yake. Kule juu wazee 24 wanakuwa na utambuzi kabisa wanachokifanya. Sawa, eh? Utambuzi upo, sio kwamba hujielewi. Yaani sio kwamba eti akili yako inakuwa haipo wakati cha kitendo cha kumwabudu Mungu, hapana. Kuna vingine vya makusudi unafanya, lakini kuna vingine kutokana na sisi miili yetu ya kibinadamu unajikuta yani hatuwezi, kwa sababu ni kweli hauwezi, utukufu wake yani huwezi ukasimama. Hauwezi ukasimama. Utukufu wake ukishuka huwezi ukasimama. Sasa kuna nyakati ambapo miili yetu kama binadamu kuna vitu vingine vinashindwa au kuna namna hatuwezi kucontrol, na tunajikuta ule utukufu wa Mungu unapokuwa mkubwa, roho ya sasa ndio inakuja ina take over hadi mwili. Yaani roho yetu inachukua nafasi hadi mwili, kwa sababu roho inakuwa ishatambua iko mbele ya nani. Kwa hiyo inachukua mwili, kwa utakuta vitendo vya mwili hauja control, huelewi imekuwaje umeinua mikono, huelewi saa ngapi umelala chini, huelewi saa ngapi umefanya hivi, umeona? Lakini kuna vitendo makusudi kabisa huwa tunavifanya kwa utambuzi kabisa wa maarifa haya, tukiwa tuna kusudi la kumwabudu Mungu katika utukufu wake. Vitendo tunavyofanya katika mwili, vitendo tunavyofanya kwa mikono yetu, ishara tunazozifanya kwa mikono yetu, tunavyomuonyeshea Mungu, hatumuonyeshei mtu, tunamuonyeshea Mungu. Na zile ishara ni language. Ishara za mikono ni language. Sio wewe unajua ishara moja, sijui kama labda wengine unajua ishara zingine, ila kuna ishara moja ambayo ndio iko common. Inua mikono juu, ishara ya kusarenda. Waimbaji tupo hapo, utakuwa umenielewa vizuri. Inua mikono juu, ishara ya kusarenda. By the way, hatutaki hata kuambia watu. Ni kitendo ambacho huyo mtu atakiona ndani ya, yani hutaki hata kumwambia. Usimfundishe mtu namna kabisa. Kila mtu anajua jinsi ya kumwabudu Mungu wake. Though tunaweza tukafundishana kwa hivi, unajua, lakini usimfosishe mtu, yani ukimfosisha mtu, yani sijui nikwambieje. Okay, hai sound vizuri, haikai, haiwi na mantiki vizuri. Lakini tutafundishana kama hivi, au ile unavyoongea mwanzoni unamfundisha mtu ajue kwamba kuna vitendo fulani ambavyo mtu unaweza ukafanya. Tukifanya tukiinua mikono juu ni yani tunafanya ishara ya kusarenda, na kujisalimisha kwa Mungu na kuabudu Mungu. Sawa? Kwa ni kitu ambacho pia unaweza kuwafundisha kuongea, lakini ukiwalazimisha, jamani inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono, inueni. Jamani, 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 jamani. Okay, so nataka utambue kwamba haiko ishara tu hiyo tu ya kuinua mikono. Ipo ishara mbalimbali ambayo mikono unaifanya na ni language katika ulimwengu wa roho kabisa, ambacho ni kitendo cha kuabudu kwa language tofauti, kwa, niseme kwa nini? Kwa lugha tofauti, maneno tofauti ambayo yanatokana na ishara za mikono. Kweli ishara za mikono, kila ishara ina maneno yake. Sijasema vidole, nimesema mikono.
Kila staili ya mikono ina maneno yake ambayo yanafika kwa Mungu. Uwe na utambuzi wa namna hiyo, utamwabudu Mungu kwa viwango vingine ambavyo hujawahi kuona. Utaona utukufu wake kwa namna ya tofauti. Video nyingine pia nitaongea kuhusu viumbe vya mahali huko ambavyo bado naona hata wanadamu hawawezi. Kila siku ni kitu ambacho nafunuliwa kila siku. Nyie Mungu hajaishiwa na viumbe. Nyie mnadhani viumbe tu walivyoandikwa kwenye Biblia ndo hao tu. Viumbe walio katika utukufu wake. Nakwambia Mungu hajaishiwa na viumbe. Hayuko maskini kiasi hicho. Hapana. Hapana. Kwa hiyo pia inavyosema kwenye Biblia kwamba nyakati hizi za mwisho ndipo maarifa ya Mungu yatajaa, sawa, maarifa ya utukufu wa Mungu yatajaa kama yataenea dunia nzima kama bahari inaeneavyo, basi ndivyo katika utukufu wake kuna viumbe vyake. Sasa kuna viumbe vingine bado havijafunuliwa kwetu ambavyo havijaandikwa pia hata kwenye Biblia. Lakini Biblia inatupa ile taswira ya mfano wa Mungu na ufalme wake. Inatupa taswira ya mfano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia ambavyo vingine ambavyo havijafunuliwa bado, lakini vitafunuliwa. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo nataka niongee vitu vitatu tu. Ukiona part 2 yenyewe, part 2 inayokuja itakuwa labda itakuwa part 6 au 7 au 8, lakini itakuwa ni part 2 kwenye jinsi ya kumwabudu Mungu. Hapa nimeongea vitu vitatu vikuu katika eneo la kumwabudu Mungu. Sawa? Sio kusifu, kumwabudu Mungu. Mwanzoni nimeongea tu dondoo ambazo unatakiwa uzifahamu, maarifa fulani ufahamu, ujue katika, usiingie tu kichwa kichwa katika kumwabudu Mungu kwa namna hii. Lazima wewe uhakikishe maisha yako mwenyewe, matendo yako ni yanamwabudu Mungu. Umekufa katika habari ya dhambi na wewe uko hai ndani ya Kristo, una uzima ndani ya Kristo. Ila habari ya dhambi wewe umekufa kwenye hilo eneo. Lazima umwambie kwamba ujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Huwezi kumwabudu Mungu mwingine afu kumwabudu na yeye katika eneo hili la maarifa haya. Utapigwa. Utapigwa, utapigwa. Ni ana wivu balaa. Huwezi kuwa na sanamu nyingine unaziabudu za maisha yako. Huwezi. Utukufu wake yani ni balaa. Oh, we. Ye, ni kwamba unaingia holies of holies of holies place, yani unaingia kwenye eneo la patakatifu papatakatifu pake. Mungu ni mwenye wivu sana. Kwa hiyo zile dondoo za mwanzoni nimekuambia zitakusaidia ili uende kiusahihi katika eneo hili. Sijaongelea kuhusu vazi hapo, kwamba kuna vazi la eneo la kuabudu, lipo vazi. Sijaongelea, naona nitaongelea next time. Lakini nataka nikwambie, lakini hicho ndio kitu cha muhimu sana. Sasa sijui nafanyaje Mungu Baba. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Yaani hilo vazi ni kitu cha muhimu sana. Oh, kuna vazi ambalo ile vazi linatoa harufu. Ile harufu ile ndio yenyewe sasa. Lakini hilo vazi linatakiwa liweje? Linatakiwa liwe safi. Okay, ngoja niongee kidogo tu, nitaongelea kidogo. Kwa sababu kwa kweli hata ukiwa unaenda kumwabudu Mungu kwa namna hiyo, lazima utambue ile vazi. Ni kitu cha muhimu sana cha kwanza tena. Kwa hiyo ukisoma Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7 utaona pale Joshua alikutana na malaika, lakini alikuwa amevaa mavazi ambayo ni machafu. Sawa? Alikuwa amevaa mavazi, nguo ambazo ni chafu sana, na alikuwa yuko mbele za malaika. Lakini akamwambia, vua hizo nguo, vueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha yule malaika akamvalisha, akamvika mavazi ya thamani nyingi.
Pamoja na kilemba kichwani pake kizuri, wakamvika mavazi yale. Na yule malaika akasimama karibu, ukisoma mstari wa 6, akasimama karibu na Yoshua akasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Nitasoma kwa dakika chache tu. Umeona hapo? Bwana majeshi ndo anamwambia hivyo. Lakini hilo vazi safi la thamani, sawa? Hilo vazi ambalo la kuabudia, ambalo ni la thamani kweli. Malaika ndiye anasema la thamani. Hadi malaika anasema hili vazi ni la thamani, jua la thamani kweli. Sio mimi ninayosema, sio mimi Grace. Malaika anamwambia Yoshua hili vazi ni la thamani. La thamani sana. Na kilemba kizuri kichwani pake. Hii ina thamani nyingi, lakini anakwambia hilo vazi unalipataje? Unatembea ukienda katika njia zake Bwana na kushika maagizo. Hilo vazi haulipati hivi hivi. Ondoa, leo mimi nakwambia wewe unayenisikiliza, ondoa vazi lako la uchafu ambalo liko chafu sana. Vaa vazi hili, tamani vazi hili. Na hili vazi hili haupewi hivi hivi, lazima maelekezo ametupa hapa. Ukienda njia zake Bwana na katika kushika maagizo yake, umenielewa? Ndipo unapata kibali unapata nafasi. Yani Bwana mwenyewe anakuambia jinsi alivyo expensive. Mimi nimekwambia God is not cheap. God is really expensive, guys. Awe. Ni wema wake tu tunaona huku, lakini yeye anakuambia utapata nafasi ya kunikaribia, kusimama nao walio karibu. Kwa hiyo hadi kule mbinguni malaika kama malaika, sio kila malaika anapata nafasi ya kumsogelea Mungu, kukaa karibu naye. Wapo ambao walio karibu tunawafahamu, si ndio hivyo? Lakini niamini mimi, not all, niamini mimi, sio malaika, yani malaika hamna. Si tumeambiwa hapa, tumepewa mifano wa kukaa karibu na Mungu. Sio wote. Sio wote. Niamini mimi, sio wote. Na ndio maana sio wote ni makuhani. Niamini, sio wote makuhani pia. Hapana. Mungu ana uchaguzi. Je, atakuchagua wewe? Je, atanichagua mimi? Je, atamchagua jirani yako? Je, atamchagua nani? Na ni nani mwenye vigezo hivi vya kuchaguliwa kukaa karibu na Mungu? Apate nafasi ya kusimama pamoja nao walio karibu. Kuwa na vazi la thamani nyingi. Hata wale wazee wa 24 wana mavazi. Mavazi ya haki. Ukisoma sijui Ufunuo ile kama sikosei. Aidha Ufunuo hivi kama sikosei. Lakini wana vazi la haki. Wana mavazi yao. Vazi. Lile vazi lina harufu. Linatoa harufu. Harufu gani unaitoa sasa? Je, hilo vazi lako ni chafu au la namna gani? Hilo mambo ya harufu ni somo lingine, nitaongelea vizuri na mstari wa Biblia tutaelezea vizuri. Lakini leo nataka nikuelezee kuhusu vazi. Vazi tu. Hii ni awali. Hii ni awali ya jinsi ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nataka utambue kwamba unapata nafasi ya kumkaribia Mungu wakati wa kumwabudu Mungu.
Lakini kumbuka pale Mungu alipo, utukufu wake ni mkubwa. Na waliopo karibu, malaika na viumbe waliopo karibu na Mungu, anakuambia yeye walio karibu, wasimamao karibu, wale wanautunza utukufu wake, wanautunza utukufu wake na uwepo wake. Yaani wako pale wanaufunika. Wao wenyewe wanajikinga. Maana ni balaa. Utukufu wake hautaki doa. Utukufu wake hautaki doa. Pale alipo Mungu na wale wasimamao pale karibu na Mungu hawana doa. Mavazi yao sio machafu. Halina doa. Ni mavazi ya thamani. Mavazi ambao hawa watu wanatembea katika njia zake, wanatembea katika maagizo yake, wanakaa mbali na dhambi, wanaishi maisha ya kutengeka. Wanatambua na utambuzi, wana mavazi. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, hiyo nakupa dondoo tu ndogo kuhusu vazi. Ila kuhusu mambo ya harufu sasa ya vazi, wakati wa kumwabudu, kuna mahali, kuna namna harufu inatoka kwenye vazi lako inamwendea Mungu. Hilo nitalifundisha next time kwenye part 2 ya jinsi ya kumwabudu Mungu, lakini katika maarifa ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila nataka utambue hilo kwamba vazi unaloliweka sasa, unaloli put on, hilo sasa ndilo litakalo uweza kukuthibitishia wewe kwamba utakuwa karibu au utakuwa mbali. Utawekwa karibu, utasimama na wale wasimamao karibu, au utasimama na wale wanaosimamao mbali. Lakini wote watapata nafasi ya kuonja utukufu wake. Lakini je, utakuwa pamoja na wale wasimamao karibu au utakuwa pamoja na wale wasimamao mbali? Na kuna athari. Usione kwamba mimi bwana sihitaji kusimama karibu. Kaburi ya nini ndugu yangu? Time is over. Le crosive le bande bra anti godoshia. Sasa haya mavazi ni kukuwa kwa namna moja ama nyingine tunakuwa tunatufuati maagizo ya Mungu, tunakuwa tuna hivyo tunashirikiana na mambo hayo ya ajabu ajabu, tunakuwa sisi hatufuati maagizo yake, hatuendi na njia zake. Maana yeye anasema ukienda na njia zangu. Kwa hiyo usipoenda na njia zake inamaanisha unaenda njia ambayo ya upotovu, njia ambayo ni ya dhambi, njia ambayo ni hivyo. Kwa hiyo kwa hakika lazima turudi kwenye toba. Yaani hatuwezi kukimbia toba jamani. Yaani kama unadhani wewe kwamba wewe sio, mimi napenda. Yaani mimi ni kitu ambacho ninapenda. Mimi hata ukiniambia sijui hata nitubu mara ngapi. Yaani ni kitu ambacho sioni shida. Kwa nini ukanisani kunakuwa kuna ugumu mtu ukimwambia tubu? Au wewe tubu dhambi au tubu kitu? Kwa nini tubu inaonekana kama ni kitu ambacho ni kitu kigeni au kitu yani jamani? Yaani ni kitu you have, yani ni mimi naona ni kitu ambacho it's something ambacho yani ni kama vitu vingine ukiambia omba vunja vunja. Lakini ukiambia kwenye kutubu kuna naona benefits kubwa sana sana. Yaani mimi ukiniambia tubu, tubu nini, tubu nini, yani mimi naona oh wow. Kama umeniambia jamani nenda ukachukue kitu fulani pale kizuri ambacho labda ndo nakipenda. Umeona? Kwa hiyo sasa leo nataka tuende kwenye mahali pa toba. Haya mavazi tuwezi kupata. Huenda kawa kuna namna tulikuwa tunamwabudu Mungu ndivyo sivyo. Huenda kuna mahali ambapo tulikuwa tunaabudu Mungu hatujui ni kitendo cha sasa, hatujui namna, kumbe kuna mkao hadi kuna viwango na quality za kumwabudu Mungu. Hatukujua hizi kuna namna aina za nyimbo. Tunadhani hizi nyimbo zingine labda za kuhamasishana au za kufundishana ndio hizo tunaziabudu, yani tunamwabudu Mungu katika nyakati hiyo. Na tunataka hivyo aonekane na utukufu wake. Kumbe ndivyo sivyo. Le crosiva le mande bra ansha di anteli ande rasove le kroske vele kundi ya barondia lesi ataya gadaya. Naomba tuombe toba popote pale ulipo. Omba nami. Omba nami dakika chache sana. Naomba uombe nami. Na iwe ni kitendo ambacho unafanya. Sio tu hapa tu ndio imeishia, hapana. Ni kitendo ambacho pia nataka wewe unafanya.
Rabo sive lebanta igoromondi abaleko sivra antaigadashi. Baba, tunakuja mikononi mwako, tunakuja mbele zako e Bwana. Tumekosea, tunatubu kwa makosa yetu tuliyoyafanya, kwa maovu, kwa dhambi tulizonazo, madhaifu. Tunaomba utusamehe Baba. Ni kweli tunaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ndiyo yanatuangamiza, ni maarifa ndiyo yanatubakisha katika viwango vya chini. Ni maarifa yanatufanya sisi tusikuone vile ambavyo unataka sisi tukuone. Baba, kuna vitu vingine utakuta tumefanya ambavyo vinakukasirisha. Wewe ni Mungu mwenye wivu na hautaki tumwabudu Mungu mwingine. Tazama, kuna vitu katika maisha yetu tumeweka kama sanamu, tumeweka kama miungu ambayo tunaiabudu Baba. Hatuwezi bila hivyo vitu, hatuwezi bila kitu fulani, hatuwezi bila mtu fulani, hatuwezi. Yani tumeweka vitu mbali mbali kama miungu yetu na sanamu. Huku bado tunakuabudu wewe, huku bado tunakukiri kwamba wewe ni Mungu. Baba, naomba utusamehe, turejeshe, tusafishe, tutakase kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Tustahilishwe tena, e Bwana, tustahilishwe tena Baba. Wewe uliye mwingi wa rehema, turehemu siku ya leo. Hatukujua umuhimu wa kiasi hicho, e Bwana. Hatukujua maarifa mbalimbali. Hatukujua kwamba kukuabudu wewe kuna viwango. Kuabudu kuna viwango na quality na sifa ambazo zinastahili ili kusogea mbele zako na kukuabudu, ili kukukaribia wewe. Hatukujua kwamba kuna sifa fulani. Baba, naomba utusamehe, naomba uturehemu. Damu ya mwanakondoo wa Mungu itutakase na kutusafisha. Mavazi yetu yanaonekana machafu machoni pako. Sio machafu tu, bali machafu sana. Baba, kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu mavazi yetu yasafishwe. Kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu tutakaswe, tubadilishiwe mavazi, tuvue haya mavazi haya, tuvae mavazi mengine ya thamani. Lakini uthamani huo unakuja na gharama ya kuenenda njia zako, ya kufuata njia zako, ya kufuata maagizo yako na kutii. Baba, tunaomba utupe nguvu. Naomba Roho yako Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu atuwezeshe tuweze kufuata na kutii sauti yako na njia zako. Tufuate maagizo yako na kutekeleza, e Bwana, ili tuweze kupata hilo vazi la thamani. Tunapoabudu basi tustahili kusimama nao wao wasimamao karibu na wewe, tupate nafasi na kibali machoni pako. Kwa hakika hatuna Mungu mwingine tunaweza kumwabudu. Tunakutazama wewe tu. Tamanio lako ni sisi tuwe karibu na wewe. Tamanio letu ni kila siku tuwe karibu na wewe, tukuone kwa ukaribu. Hivyo tunatamani, tunaomba mwana kondoo wa Mungu akapate kuturejesha tena na wewe, akapate kutuunganisha pamoja na wewe Baba, apate kuturejesha tena yale mahusiano ya kwanza kabisa pamoja nawe Baba. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako kwetu. Wema wako unaonekana kila siku itwapo leo. Endelea kutufundisha, endelea kutuweka sawa, endelea kutengeneza kanisa, endelea kusafisha kanisa, endelea kujenga kanisa. Tunakutukuza, tunakuinua peke yako, maana unastahili. Hakuna mwingine anayestahili zaidi yako, e Bwana. Hakuna mwingine anayestahili, maana umeonekana kwa neema hii, e Bwana.
Baba, unastahili, unastahili, unastahili. Tunakushukuru kwa kuwa umeonekana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tunakushukuru maana umesema na kanisa, na sasa tumefika tamati. Baba, kila mtu atakayeondoka mahali hapa akapate kuondoka na kitu kinachoenda kumbadilisha maishani mwake. Kila mtu atakayetoka mahali hapa asiondoke kama alivyoanza kusikiliza hii video, bali badiliko lifanyike ndani yake, na badiliko la kudumu kama ulivyonibadilisha mimi, na ninakuona katika namna nyingine. Baba, wabadilishe watu hawa wakuone katika viwango hivyo vya maarifa haya ya utukufu wako. E Bwana, unastahili, ninakutukuza, ninakurudishia sifa na utukufu, ninakushukuru kwa kuwa upo pamoja nami na uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki kwa wewe uliokuwepo kutoka mwanzo mpaka sasa. Mungu akubariki sana sana sana. Masomo haya yatazidi kuendelea, lakini pia masomo mengine pia nitakuwa nafundisha ambayo yako nje ya mambo haya ya maarifa haya ya utukufu wa Mungu, vile Roho Mtakatifu atakuwa ananiongoza. Lakini pia hii ni series, kwa hiyo endelea kukaa na washa notification ili utapewa taarifa kila baada ambapo ninapopost video, wewe utakuwa wa kwanza kuambiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa ukawa una subscribe, ukawa umesubscribe lakini usipewe taarifa wa kwanza. Usipewe taarifa ya kwanza pale ninapoposti tu. Kwa hiyo kuna kieneo pale cha kikengele, ukikibonyeza hapo ni inamaanisha kwamba kila ninapoposti wewe unakuwa unapewa taarifa kwenye message yako, unapewa taarifa kwenye simu yako kwamba nimepost video. Kwa hiyo fanya hivyo na Mungu akubariki sana sana. Ili tuweze kujenga mwili wa Kristo, basi share hii video na watu na magrupu mbalimbali. Share hii video. Yani share tu afu isahau. Kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamhitaji, mtu mmoja tu abadilike. Mtu mmoja akibadilika, taifa limebadilika. Kwa hiyo ni hayo, nikutakie siku njema, siku yenye kibali na baraka zote. Usisahau kujiambatanisha na neema hii. Usisahau kujiambatanisha na neema hii. Ukitaka utembee kweli katika namna hii, basi jiambatanishe wewe na sadaka yako katika neema hii ambayo mimi nimeipata, na iwe hivyo hivyo kwako. Kwa hiyo ni hayo. Mungu akubariki na kutakia siku njema. Shalom.